Takwimu zinaonyesha asilimia 90 ya ukatili au unyanyasaji wa watoto hufanywa na watu wanaowajua, wanaowaamini na wanaowapenda. Asilimia 30 mpaka 40 hufanywa ndani au nyumbani au na wanafamilia, na asilimia 50 ya ukatili huo pia hufanywa na watu wa nje ambao wanaweza sio wanafamilia, majirani, yani watu ambao wako nje ya hapo nyumbani. Inaweza ikawa ni huko wanakwenda shule, wanakwenda wapi. Na unatakiwa ujue wanyanyasaji wengi wana tabia ya kuwatishia watoto. Ukimwambia mama yako nitamuua au nitakuua wewe na mama, au ukimwambia mama yako nitakuua, au ukimwambia mama nitakuchapa. Na kwa sababu hiyo watoto wengi sana wanaopitia ukatili huwa hawasemi, na hasa wakiwa hawajaelekezwa kwamba kusema ni njia mojawapo ya kuepuka ukatili huo. Kwa hiyo ni wajibu wako kama mzazi kuwa mtata, hakikisha unafundisha mtoto wako kwamba mtu yeyote anayekuambia kwamba usimwambie mama hakutakii mema, sio mtu mzuri. Yaani hicho kitu ni kitu ambacho hamna siri, ni lazima uripoti hicho kitu. So hakikisheni mnawalinda watoto kwa kuhakikisha hilo.